Chama kuwa na uwazi kwenye mapato na matumizi na pamoja na malipo kwa makatibu wa wilaya, mikoa pamoja na majimbo ambao kwa sasa wanapigika bila kupata chochote. Badala yake kundi dogo limekuwa likinufaika kupitia migongo ya walalahoi walio wengi ndani ya chama, huku hawatakiwi kuuliza chochote, na mambo haya yote washindani wangu hawakuyajibu mpaka walipoweza kunishinda. Kuna kila aina ya maneno nilizushiwa na kuitwa majina yote mabaya mnayojua, lakini nilivumiliwa nikiwa najua na matusi yaliyotokana mimi pamoja na familia yangu, mke wangu pamoja na watoto wangu pamoja na mama yangu. Mbaya zaidi, nilifanya hayo wakati mimi ni mwenyekiti wa kanda, mjumbe wa kamati kuu na mbunge. Kama kiongozi anafanyiwa hayo, vipi mwanachama wa kawaida aliyekuwepo kule Ndanda kijijini? Katukanwa kwangu mimi ina maana tumetukana wananchi wote na hasa wapiga kura wangu wa jimbo la Ndanda, wakazi wa kusini na mkoa kwa ujumla. Lakini nisisitize zaidi, baada ya kuona chama hicho kikikaa kimya kutokutoa taarifa yoyote dhidi ya makundi hayo, jambo ambalo niliamini kuwa walikuwa wanatumika dhidi yangu. Nilishangaa sana kuona wanachama wa Chadema wakinitusi mitandaoni na baadaye kuibuka na makundi mawili, kuna waliojiita sebuleni na kuna waliojiita chumbani. Ndugu wanahabari, mtakumbuka historia yangu katika siasa. Mimi nilitokea Chama cha Mapinduzi, lakini baadaye nilijiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini hata hivyo, katika miaka yote minne iliyokaa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, pamoja na kuwa na mjumbe wa kamati kuu, pamoja na kuwa ni mbunge, nilihesabika kama mimi ni mtu wa sebuleni, sikuwa naruhusiwa kuingia chumbani. Ndugu wanahabari, chungu ya uamuzi wangu wa kuchuana na Mheshimiwa Mbowe kwenye mwenyekiti nilianza kuiona katika uchaguzi wa kanda. Figisu za kila aina zilifanywa ili kuhakikisha ninashindwa. Sikukata tamaa. Ukaingia uchaguzi mkuu, huko nako yakatokea madudu ya ajabu ambayo nikisema na nisingependa kuyasema kwa sababu naheshimu sana wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hata hivyo, leo nimewaita pamoja na mambo yote. Kwa maana hiyo nitakuwa najidanganya kuendelea kubaki katika chama hiki wakati nikijua napoteza muda bure pamoja na wapiga kura wangu na bado nahitaji kuwatumikia wanandanda. Kwa hiyo basi, kuanzia leo Februari 15, 2020, mimi Cecil David Mwambe najivua wanachama wangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na nafasi zangu nilizokuwa nazo ndani ya chama, ikiwa ni pamoja na ubunge kuwakilisha wananchi wa Ndanda. Ninafahamu niliposhinda nafasi ya ubunge mwaka 2015 jimbo la Ndanda, ushindi wangu ulitokana na wapiga kura na wakazi wa jimbo la Ndanda. Hata hivyo, leo hii tarehe 15, kwa hiari yangu mwenyewe, kwa kutumia haki yangu ya kikatiba, nimeamua mwenyewe kujiunga na Chama cha Mapinduzi, na ninawaomba kama mtanipokea leo na kunikaribisha, basi nipewe tena nafasi ya kugombea iwapo mtaridhia na nitapata nafasi hiyo kutoka kwa wanachama. Nataka tu niwafahamishe ndugu wanahabari kwamba safari ya kujenga demokrasia kweli, safari ya kujenga upinzani wa kweli Tanzania bado ni ndefu. Kuna haja na kweli tuwafahamu kwamba tunahitaji kuwa na vyama vya kidemokrasia vingi, lakini kwa bahati mbaya kabisa nilipojaribu kupima na kuchuja nimeshindwa kupata kile ambacho nilikuwa nakitaka kutoka vyama vingine vya upinzani. Hivyo basi nasema leo kuna haja ya kutengeneza upinzani ambao ni credible kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Hivyo basi nachoweza kusema nawapenda sana na bado nawapenda, na nitahakikishia tutaendelea kushirikiana kwa hali na mali kuendeleza yale yote yaliyoanza mwaka 2015, kuhakikisha wananchi wa jimbo letu na mkoa wa Mtwara na kanda ya kusini kwa ujumla wanapata kile kilicho bora ambacho kwa vyovyote vile ninaamini sasa kinaweza kupatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kupitia Chama cha Mapinduzi huko ndiko wanakopikwa viongozi makini wenye kujali demokrasia ya kweli na uhakika, lakini pia nidhamu kwa viongozi pamoja na wanachama wake. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Wow, hongera sana Cecil Mwambe, hongera sana, hongera sana.
Nashukuru, nashukuru comrade. Nashukuru sana. Nashukuru.
Ndugu wanahabari, ni jambo moja tu ambalo naweza nikasema ni kwamba katiba ya nchi imeweka kifungu mahususi ambacho kinaeleza ni haki ya Mtanzania kujiunga na chama cha siasa au kuachana na chama cha siasa, haki ya kujiunga au haki ya kuachana na chama cha siasa. Ndugu Mwambe ameitumia haki yake ya kikatiba kujivua wanachama wa chama alichotoka na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Mimi nikupongeze sana, nikukaribishe.
Nashukuru sana.
Tumeona mapambano yaliyokuwepo ambayo nafikiri ukiniambia mimi tafsiri nitasema sioni vyama vya upinzani ambavyo viko tayari kutengeneza taasisi imara na madhubuti, vyama vya siasa, taasisi za umma. Na ndio maana wewe unajiunga na Chama cha Mapinduzi, unaomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Siku chache zilizopita Waziri Mkuu mstaafu Mzee Sumaye Na yeye kwa malalamiko yale yale ya kuwa na kuendelea kuona kiu kubwa ndani ya upinzani ya kujenga demokrasia ya kweli. Mimi nikuhakikishie katika Chama cha Mapinduzi, mimi binafsi kama mtu na shuhuda na sehemu ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ninaiona dhamira kiongozi wetu mkuu ndugu John Pombe Joseph Magufuli kukifanyia mageuzi makubwa chama chetu cha Mapinduzi. Kwetu kwenye Chama cha Mapinduzi sasa hivi mambo ya fedha na uwazi wa mambo ya fedha si tatizo tena. Tuna hati safi kutoka mwaka 2017, 18, na hili imefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba hesabu zetu zimekaa vizuri, uwazi mkubwa, usimamizi mzuri wa fedha, tena kielektroniki. Inawezekana sisi ni chama ambacho kiko mstari wa mbele kabisa katika bara Afrika kuimarisha masuala haya ya uwajibikaji na fedha. Nafahamu struggle ya vyama vingine, nachohuzunika sioni utayari wa vyama hivi kuwa tayari kuweka mifumo madhubuti ya kuhakikisha uwazi wa masuala mbalimbali ya kiuongozi, lakini pia masuala ya rasilimali. Basi ni kukaribisha na tena, tutaweka utaratibu, nitawajulisha wakuu wa chama kwa maana ya mwenyekiti, makamu pamoja na katibu mkuu, na nitawaeleza dhamira yako njema ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi kama chama ambacho kinatoa wigo mzuri na wa haki wa kufanya demokrasia na siasa kwenye nchi yetu, na kisha tutakuwekea utaratibu mahususi mzuri kwa mujibu wa katiba ya chama chetu wa kujiunga na sisi. Lakini kwa hii hatua ya awali nikukaribishe sana Chama cha Mapinduzi. Karibu sana, Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Asante sana comrade.
Asanteni sana wanahabari kwa kufika siku ya leo.